Enda wapi? Sinaenda kazi. Nairobi watu wako busy. Unafanya nini hapo kwa barabara? Watu wako kazi Nairobi, wewe unafanya nini? Mnataka aje? Nini mnataka? Mmenisimamisha kwa barabara. Naenda content saa hii na nikitoka content naingia nyumbani. Watu wako busy Nairobi hapa, nyinyi ndio mnasumbua serikali. Mimi naenda content. Sasa hii naenda. Unajua hii Nairobi ukikaa kwa hizi magorofa, unaona hizi gorofa za watu? Hizi gorofa za watu ukikaa, ukae tu kwa hizi magorofa za watu. Kuna watu wengine wameteseka kwa hizi magorofa mpaka hata ukimuuliza umeishi hapa miaka ngapi?
You are a bad boy. You are a bad boy.
Hata ni mtu amekaa 1 and a half, 1 year na nusu. Ajui hata anasema ati hapa amekaa miaka 100. Hapa ameteseka, kulipa rent ni shida, kukula ni shida, anasikia tu harufu ya chapati, hawezi kula vizuri. Anasumbana caretaker mpaka caretaker na anachukia yeye bibi yake. Ukimuuliza hapo umekaa miaka ngapi, anakuambia amekaa miaka 20. Kumbe ni mtu amekaa hapo hata hajamaliza mwaka moja. Shida ni mbaya, shida ni mbaya. Usiwahi uliza mtu ako na baiskeli kwa barabara mahali anaenda.
People are only qualified to guide
Huyo mtu aidha anaenda Muthurwa ama Gikomba. Anaenda kuleta vitu.
pipeline.
Usiwahi uliza mtu kama huyo.
Your lunch will not be imported.
Wewe unaweza nunua baiskeli Nairobi? Unaweza nunua baiskeli Nairobi kweli? Surely. Unanidharau wewe, unanidharau aje wewe? Wewe, hebu kuja hapa. Kuja hapa bwana, wewe unanidharau aje? Kuja bwana. Kuja bwana. Wewe unaweza simamisha msanii mkubwa Kenya mzima. Anapanga kuwa msanii mkubwa dunia mzima. Unasimamisha kwa barabara. Acha anaenda wapi? Anaenda wapi? Kwani hii barabara ni yako? Hii kabros ni yako? Hii kabros bali tunatembea hapa ni yako? Hii si yako. Hii kabros si yako. Hii ni kitu ya public. Naweza tembea naye venye nataka. Mimi tu peke yangu ndio msanii ako na baiskeli Nairobi mzima. Mimi peke yangu. Wengine wanatembea na Range Rover na mimi niko na baiskeli. Juu nimetajirika mpaka sasa hii hata Range Rover sitaki. Nataka nitumie baiskeli. Mguu mbili inaenda kama umeme. Mguu mbili inaenda kama umeme. Sasa nyinyi ndio wale watu wenye wamepoteza direction ya maisha. Mmepoteza direction, mmepoteza direction. Actually wewe mmepoteza direction mingi sana kwa maisha. Huwezi nisimamisha na unaona niko na crate nyuma hapa naenda Gikomba. Naenda kuleta cabbage. Wasapere wa kule. Cabbage. Naenda kuleta cabbage. Ile chakula tamu sana yenye Wakikuyu wanapenda. Cabbage naenda kuleta Gikomba, cabbage saa hii. Wewe unanisimamisha aje? Eh? Naenda part time job, inaitwa na Kisungu part time job. Part time job. Wewe kasi sema part time job. Sema part time job.
Part time job.
Part time job. Kuja nikupea lift. Kuja tu, kuja. Kuja nikupea lift. Na kutoa pipeline free of charge. Sasa na kutoa pipeline free of charge. Umekubali kutoka pipeline? Umekubali? Umekubali? Kwa maisha yako umekutana na mtu mzuri sana. Yule mtu atabadilisha maisha yako completely. Mimi nakutoa hapa sasa hii pipeline na kupeleka Gikomba, tunaenda kuleta cabbage. Tunaenda kuleta nini? Tunaenda kuleta cabbage, Wasapere wa kule. Hiyo ndio chakula yao wanapenda. Ni tamu kama kitu kingine. Cabbage wakikula hata hawezi kunywa maji. Wasapere wakikunywa cabbage, wakikula na ugali, maji iko hapo ndani na kila kitu. Hadi damu iko ndani ya cabbage. Hakuna kukunywa maji. Cabbage ukishakula bado utakunywa maji tena? Huwezi kunywa maji. Wewe unaweza kunywa maji? Wewe unaweza kunywa maji? Ama siku hizi Mkamba amegeuka anakula cabbage pia. Mkamba amegeuka. Kuwa kama Jaluo anakula steak. Wajaluo wanakula steak. Omena na steak. Omena na steak tu. Wakitoka Onyango beba simiti anaenda juu. Juu ya ghorofa. Beba simiti anabeba. Sasa wewe wacha tuende Muthurwa. Tukishaenda Muthurwa tuende tulete mboga tuuzie hawa Wasapere. Si ndio? Si ndio? Wacha kurandaranda. So bad. So bad. Wacha kuja nini baiskeli kidogo. So bad. So bad. Usiwahi ona. Ona. Ukitaka kuendelea kwa maisha yako, usiwahi kaa kwa barabara. Ni asubuhi. Ni asubuhi na unakaa kwa barabara. Ni asubuhi na unakaa kwa barabara. Asubuhi na mapema unakaa kwa barabara. Hey, unaitwa nani? Morris nani? Morris Otieno. Hapana wewe, hii sura hapana, hii sura Yesu kwa ya Jaluo. Sema jina mzuri. Morris nani? Hiyo ndio jina lako. Morris Otieno. Yaani siku hizi hadi Mkamba anapewa jina ya Mjaluo. Mkamba anapewa jina ya Mjaluo. Morris Otieno. Wewe unaweza kuwa Mjaluo kweli? Unaweza beba simenti? Unaweza beba mawe? Ulipe shilingi 2 kwa kila mawe. Unaweza beba? Unaweza beba mawe kweli? Unaweza beba? Hii sauti huwezi beba naye mawe. Ukibeba mawe moja utakufa. Unaweza beba mawe? Nikupeleke Mlolongo sasa hivi uende bebe mawe. Unaweza beba mawe? Unaweza beba mawe Otieno? Wewe wacha bwana. Wacha hiyo mambo, wacha kudanganya watu. Hufai kudanganya watu kwa barabara. Lakini Ukiwa na mimi utalipa rent vizuri, wifi utakuwa unalipa, maji utakuwa unalipa, utakuwa unafanya kila kitu. Usikae kama watu wengine, hao watu wanaishi kwenye magorofa, wengi wao wanateseka. Mtu anajinyima bwana, anakubali tu alipe nyumba 8,000 lakini anakula sukuma na cabbage kutoka Monday to Monday. Cabbage na sukuma anakula kwa hiyo nyumba kutoka Monday to Monday. Bora tu anaishi kwa nyumba kubwa. Nyumba kubwa yenye iko na TV kubwa, inches kubwa. Lakini hapo kwa hiyo nyumba hata hawezi kula nyama. Hawezi kula nyama huyo mtu, hawezi kula. Akakula chakula tamu kabisa. Anaendea sukuma na cabbage. Ni ukweli ama ni uongo? Juu anajua tu akikula nyama atakuwa ameharibu pesa ya rent, atakuwa amekula na atasumbana kiateka. Sasa fanya hivi. Bwana, tuende bwana. Twende, twende, twende. Twende na baiskeli, twende na baiskeli. Anataka sukuma, anataka sukuma.